Kwa majina naitwa Ivan Mapunda, ni kocha mkuu wa timu ya Songea United. Kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwa kutupa afya njema kufika hii leo. Tuna mchezo wetu na Mbeya City, mchezo ambao kwa ujumla hautakuwa mwepesi kwa sisi Songea United kwa sababu tunawajua Mbeya City ni wenyeji hasasa kwenye ligi ya Championship, lakini pia ni wenyeji ikiwa na maana kwamba ni wazoefu, wamecheza ligi kuu. Kwa hiyo hatutakuwa na mechi nyepesi. Kikubwa tu ni kwamba sisi kama Songea United na kama kocha basi nimeandaa timu kwa ajili ya kucheza na kupata ushindi. Kama nilivyosema awali kwamba Mbeya City ni wazoefu kwenye hii ligi, lakini pia wana uzoefu wa ligi kuu. Hivyo basi tutaingia kwa kuwaheshimu pia na kuhakikisha kwamba hawawezi kuleta madhara sasa kwenye upande wetu. Kikubwa zaidi tumeandaa timu kwa ajili ya ushindi na tumewaona Mbeya City jinsi wanavyocheza, na kama mwalimu basi ni kuhakikisha kwamba kati ya vitu ambavyo tutatumia ni pamoja na nafasi ambazo tutazitumia, lakini pia na kutokuwaruhusu wao kutumia nafasi hasasa kwenye upande wetu. Kwa hiyo niwakaribishe Wanasongea, niwakaribishe sana sana wananchi wote wa Songea kwa sababu wamekuwa na mchango mkubwa sana sana katika kuhakikisha kwamba wanaisupport timu yao na kuondoka na ushindi. Kwa hiyo bado niendelee kuwasisitiza, bado niendelee kuwaomba waje kwa wingi waisupport timu yao, na tunaamini wao kama mashabiki ndio mchezaji namba 12.
Ya, naitwa Gwamaka Faisal Gabriel Mwankota, afisa habari wa klabu ya Mbeya City. Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa safari yetu kuifanya ikawa salama salmin mpaka tumeingia kwenye mkoa wa Ruvuma. Kiukweli tumejiwinda na tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba kwenye mchezo wa kesho dhidi ya timu ya Songea tunapata pointi tatu. Tunapata pointi tatu kwa sababu malengo yetu msimu huu ni kurejea ligi kuu ya soka Tanzania bara. Na kauli mbiu yetu katika mipango yetu ni kuhakikisha kwamba huku sio kwetu, tunaitaka ligi kuu ya soka Tanzania bara. Tumekuja Songea sio mara ya kwanza, tulianza tangu na wakubwa zao Majimaji. Ilikuwa kawaida yetu kuja kuchukua pointi tatu, ilikuwa huwa haziumbi. This time tutakuja kucheza na Songea. Malengo yetu kurejea ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kwa hiyo pointi tatu muhimu ama njia ya kuelekea ligi kuu ya soka Tanzania bara iko hapa kwenye uwanja wa Majimaji. Niwaambie tu mashabiki na wapenda kandanda kwenye mkoa wa Ruvuma waje washuhudie pira nyundo la Mbeya City linapopigwa na wakishuhudia Mbeya City ikichukua pointi tatu muhimu. Sisi kauli mbiu yetu na mipango yetu yote kama ambavyo tunasema siku zote kwamba kwenye mji wenu kuna kijiji chetu. Kwa hiyo hakuna sehemu ngeni, na unajua platform ya Mbeya City nchi nzima kuna timu tatu tu ambazo zina platform kubwa, Simba, Yanga na Mbeya City. Ukigusa nchi nzima huwezi kuikosa brand ya Mbeya City. Hivi ndivyo ilivyo, na hii tumekuja Songea kuja kuchukua pointi tatu muhimu kwa ajili ya kwenda ligi kuu ya soka Tanzania bara, hakuna kingine.
Asante. Kwa jina naitwa Ones Mwemeran, ni afisa habari wa Songea United. Kwa kifupi sana, Songea United tumeshajiandaa vya kutosha katika juma zima na tumeshuhudia mazoezi ambayo yalikuwa ya nguvu sana. Na mazoezi ya nguvu haya yalitokana na baada ya kupata sare mbili katika michezo miwili iliyopita hapa nyumbani, na walimu walishaona mapungufu ya timu na kuona ni kwa namna gani wanatakiwa kuwafanyia kazi kwa nguvu zaidi. Kwa hiyo timu iko sawasawa kwa ajili ya mchezo wa hapo kesho. Tumepoteza alama ya takriban 4 katika michezo miwili ambayo iliyopita baada ya kupata alama moja moja. Kwa hiyo tunaona kabisa mchezo wa kesho dhidi ya Mbeya City na ndio mchezo wetu ambao tunaweza tukarevive na kupata alama tatu, kwa sababu hata ukitazama msimamo yule anayeongoza na sehemu tulipo sisi tuna tofauti ya alama tatu pekee, kwa maana alama 14 na mwingine ana alama 11. Maana yake kumbe hata leo hii, hata kesho tukifanya vizuri tunaweza kusogea katika zile timu mbili au tatu za juu katika msimamo. Kwa hiyo mechi ya kesho ni kama do or die kwetu kuweza kushinda na kuweza kupata alama tatu muhimu. Of course Mbeya City tunaifahamu sana sana na tunaifahamu Tangu ikiwa ligi kuu ni moja kati ya timu ambayo imekuwa ikileta upinzani mkubwa sana, hasa inapotoka katika uwanja wa Majimaji. Kwa kutambua hilo tu tayari ni dawa ya sisi kuweza ku overcome hiyo changamoto ya kuweza kupindua matokeo na uzoefu ambao walikuwa nao Mbeya City na uwanja wa Majimaji. Kwa hiyo assurance yangu katika mchezo wa kesho Jumapili, mchezo ambao utafanyika saa 8, tunakwenda kupata alama tatu muhimu kutokana na umuhimu na uhitaji mkubwa sana wa hizo alama ukizingatia malengo yetu ya msimu huu. Lakini kwa upande wa mashabiki tunaomba ya football huwa ina matokeo matatu, lakini sisi tutarajii sana kuyataja yale mengine ukiachana na ushindi labda na sare. Yale yaliyopita yalishapita, kwa sasa tugange yajayo. Waswahili husema yaliyopita sio ndwele, kwa sasa tugange yajayo. Ninaamini ndugu yangu Gwamaka, afisa habari wa Mbeya City, ndugu yangu kabisa huyu, kesho baada ya mechi tutakaa sehemu moja alafu tutagonga chaz, lakini wakati yeye akiwa na maumivu makali sana. Kwa upande wa ticket, of course zitapatikana kwanza uwanjani pale pale uwanja wa Majimaji kwa kiingilio cha shilingi 2000, lakini nje na Majimaji wale ambao watakuwa pengine maeneo ya soko kuu, maeneo ya benki ya NBC, pia NBC zinapatikana kwa kiwango hicho cha shilingi 2000. Kwa hiyo ukiingia hapa katika benki ya NBC utapata pia tiketi za mchezo wa hapo kesho. Jambo kubwa ni kujitokeza kwa wingi kwenda kuisupport ya Songea United kwa ajili ya kupata alama tatu muhimu. Ikishinda Songea United, imeshinda Ruvuma.
Naitwa Juma Bukoli Makoba. Tumejiandaa vizuri kwa sababu tumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, tumetoka Mbeya mpaka tumefika hapa. Vijana wetu wote wako salama. Yani hapa tumejiandaa kwa sababu ya mapambano ya mechi ya kesho.
Okay. Na mpinzani wenu mnamuona amekuwa akifanya vizuri sana, labda lipi ambalo nyie ambao mnasema kwamba ni sehemu ambalo ni sehemu ambayo kwamba inaweza ikawapa changamoto sana, labda ni eneo la kiungo la kati kwa mpinzani wenu, kwa namna mlivyotizama mechi zake.
Sisi tumejiandaa kuja kupambana na mpinzani wetu kwa sababu tunamheshimu mpaka hapo alipo, hajafika kilele mama kwa sababu yuko vizuri. Sisi tunakuja tunamheshimu ili atakuja kupambana ili tupate matokeo na sisi pia. Yeah.
Na sapoti ya mashabiki wa labda kutoka Mbeya ipoje, labda kwa ujumla, labda kuna watu mmesafiri nao kutoka Mbeya kuja hapa au?
Inshallah Mwenyezi Mungu anaweza akajalia, nafikiri wanaweza kaingia leo au wengine wakaingia kesho siku ya mchezo. Kuja kushabikia timu yao kwa sababu wanaipenda na wanaikubali na kile timu inachokifanya. Sisi tulikuwa tunaomba support yao iwe kubwa zaidi, kama wataweza kusikia hicho tunakiongea waongezeke waje, sababu kuna kazi za kufanya huko.
Mwalimu, ukitazama namna ambavyo Mbeya City imeanza, haijaanza vibaya sana, lakini pia haijaanza vizuri sana, na mna malengo makubwa sana kuhakikisha inarejea katika ligi kuu soka Tanzania bara. Mnakwenda kucheza dhidi ya Songea United ambayo kimsingi ni timu changa katika mashindano na kadhalika pia, na ni timu ngeni kabisa katika mashindano. Ninyi katika hili mnajiandaa vipi kwenda kukabiliana nao Songea United tena akiwa nyumbani?
Ndio nilikwambia sisi tumejiandaa vizuri kupambana na Songea United. Ni wageni kwenye ligi lakini wengi wao ni wenyeji kwenye ligi. Sasa tusipowaheshimu matokeo yetu yanaweza kuwa mabaya, lakini ndio tunawaheshimu. Ndio tumekuja mapema kwa sababu tunawaheshimu Songea United.
Ni kuna wachezaji gani huenda kuwakosa katika mchezo wa kesho kutokana na sababu mbalimbali, kadi, injuries, homa na kadhalika?
Kuna mchezaji mmoja tu ambaye ana kadi lakini amebaki hapa, hayupo. Lakini wengine wote ni chaguo sisi walimu na benchi la ufundi kuamua ni yupi ambaye anaweza akatuwakilisha. Basi wote wako vijana.
Asante. Kwa majina naitwa Salumu Omari, ni mwakilishi wa wachezaji wa Mbeya City FC. Nashukuru Mungu tumefika salama Songea na tumejiandaa vizuri kukabiliana na Songea United siku ya kesho.
Ukiwa kama mwakilishi wa wachezaji, bila shaka kila mnavyojiandaa kuelekea katika mchezo, kama wachezaji huwa mnakuwa na vikao vyenu vya kujadili masuala mbalimbali juu ya performance na kadhalika. Ni kwa namna gani huwa mmezungumzia kuelekea katika mchezo huu dhidi ya Songea United siku ya kesho?
Sisi kama wachezaji tunajua malengo ya timu ni nini na nini tunachotakiwa kufanya, na of course mara nyingi tunapozungumza huwa tunakumbushana tu, ila kila mtu anafahamu malengo ya timu ni nini na nini kinatakiwa kufanyika. Kwa hiyo kuelekea mchezo wa kesho, kila mtu anajua tunahitaji matokeo katika mchezo wa kesho, na tumejiandaa vizuri kiakili na kimwili, tupo tayari kukabiliana na Songea.